Betraying this republic. The police officers are a consequence of our failure.
Ladies and gentlemen, mimi kila time nikimsikiliza Onyonka akiongea, nasikiza sauti ya Matiang'i kwa maneno yake, nasikiza sauti ya Rigathi Gachagua kwa maneno yake, na pia nasikiza sauti ya Kalonzo, alright? In simple terms, hawezi ukacut the branches of the tree and then you want to ignore the roots because definitely they will grow. Hicho ndo kitu ambacho Onyonka anajaribu kusema indirect. Now, ameelezea vizuri kwamba amri ilitolewa na Eliud Langat ambaye alituma wale mapolisi kwenda kumchukua huyu kijana, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao hawajui ni kitu gani ilipelekea mpaka akawatuma. Now, ameexplain na kusema kwamba huyu kijana alifanya post akisema vizuri kwamba mapolisi wanapokea around 56 billion yearly, alright? Hichi ni kitu ambacho kinafanyika kwa hizi barabara zetu na mnaziona. The kind of tuseme hongo ambayo inatumika kwa idara ya mapolisi ni nyingi sana. So I think hii ni kitu ambacho kilimuumiza sana DIG ambaye alitoa amri huyu Ojwang kwenda kuchukuliwa kule nyumbani kwao. Now, ladies and gentlemen, I think each and every time mimi nimechukua muda wangu kumsikiliza mtu kama Onyonka kwa makini, naona kiongozi ambaye sasa hivi hana uoga kabisa and someone who mwenye ana keep winning kwa process, kwa career yake. Hicho ndio kitu ambacho naona, na pia ni mtu ambaye ameaminisha wananchi wengi kwamba njia peke yake ya kusolve issues ambazo zinafanyika kwenye nchi hii, lazima wananchi wajitokeze na lazima kukuwe na mtu ambaye anazungumza, lazima kukuwe na mtu ambaye anasimamia watu, lazima kukuwe na mtu ambaye anasema vitu the way they are. Hakuna kufilter, hakuna kubeat around the bush. Na tumeona amekuwa akizungumzia issues nyingi tofauti tofauti ambazo at the end of the day ukiangalia kwa makini unaona kwamba ni vitu ambavyo vinaathiri nchi yetu. Now, ladies and gentlemen, the clip that I've played for you ni kionjo tu cha kitu ambacho amezungumzia, lakini kabla tufike hapo, let me say thank you very much for always granting me support kwa channel hii. Kindly subscribe kama huja subscribe, lakini pia like video hii kama huja like video hii. Kwa hizo vitu mbili ukinifanyia utakuwa umenisupport sana na niseme asante. Now, ladies and gentlemen, nataka nikuchezee clip hii maseneta wakiwa pale bungeni, right? Onyonka alipata nafasi kusimama na kuzungumzia issue hii. Of course, kitu ambacho watu wanazungumzia sasa hivi nchini Kenya ni mauaji mabaya ambayo yalifanyika kule jela kwa huyu kijana. In fact, hata kufikishwa jela kule ni cell tu ambapo wale mapolisi walimchukua wakamweka pale. Watu wengi wamezungumzia vitu vingi, watu wamesema mambo mengi, lakini pia leo, siku ya leo, motion hii ilikuwa pale kwenye Senate na walikuwa wanazungumzia kwa makini. Baadhi ya vitu ambavyo nimesikia Onyonka akizungumzia ni kusema kwamba mapolisi wamechukua sheria mikononi na baadhi ya vitu ambavyo wanafanya sio vitu ambavyo kiukweli inaonyesha picha mzuri kwa nchi yetu, na amewarn even leaders akawaambia the more tunaichukulia kama kitu cha kawaida, the more tunaiona kwamba inafanyikia the civilians, yani watu tu wa kawaida, sio sisi kama viongozi, kuna siku na sisi pia itakuja kutuumiza. Alright, ladies and gentlemen, nataka uchukue muda wako usikilize video hii na usikilize maoni yake Onyonka, then we come back.
People betraying this republic. The police officers are a consequence of our failure. That is the reality. We have refused to accept that we can fix this country, that we can work together, that we don't have to be tribal, that we can actually act as adults. Mr. Speaker, I, with a lot of humility, accept the possibility that you have allowed me to vent on this matter. And I want my colleagues in this house to listen to me carefully. I have frequently been on public saying that we need to stop killing our children, that we must accept that we are the ones as adults in the house who've been messing up in this republic. Mr. Speaker, I have listened to all of us discuss in this house, and I hear everybody saying, no, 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 let us make sure that this guy is arrested and all. What was Ojwang discussing that made this man kill him? It's corruption. The reason this young man was killed, he said The police service receives close to 56 billion shillings every year. This is the story. This is the big thing in this house. But we are talking about, oh, Ojwang is killed, we need to arrest. This country of ours has to be fixed. And you are the people to fix it. And you are refusing to fix it. Because we are part and parcel of the mess of our country. And when we are discussing this thing, you politicize them. You say, oh, it's broad-based. Oh, it is all about those people are the ones who are on the other side. When this thing collapses, all of you will be in the same boat, I tell you. You will hang separately because you are the people betraying this republic. The police officers are a consequence of our failure. That is the reality. We have refused to accept that we can fix this country, that we can work together, that we don't have to be tribal, that we can actually act as adults. But we behave like children when everybody out there is crying, saying, where are the adults in the house? I beg you people, let us sit and fix our country. What you see happening to Ojwang is a consequence of a failed system. Thank you, Mr. Speaker.
Now, kila siku huwa nasikiza sana watu wakizungumzia the way mapolisi wana treat wananchi, the way mapolisi wanachukua kesi, hata kama una kesi usiposamoniwa ama umesamoniwa, the way these people, they always come through for you, they always come to pick you, right? Wakitumwa, they always come, how they always come to arrest you. Kuna njia ambayo inatumika hapa Kenya, sijui kama wewe umeona hata kwa nchi zingine. Ukiwa unakuja kukamatwa na mapolisi, sidhani kama ni kitu ambacho tukiangalia kwa makini inafaa kuwa war, lakini the tendency in this country inaonekana kwamba mapolisi wamesahau kwamba wao ni wazazi, kwamba wao ni mume wa watu ama wake wa watu, na wamesahau kwamba wao ni ndugu za watu wengine, watoto wa watu wengine, na wanatoka kwenye familia vya kawaida tu kama watu wengine. Now, ukisikiza Onyonka akizungumza kwa makini, kuna machungu makubwa sana kwa sauti yake. Hiyo ni kitu ambacho hatuwezi tukaficha. Kama wewe ni mtu ambaye ni mfuatiliaji mzuri wakati mtu anazungumza, utakubaliana na mimi kwamba akizungumza ana machungu sana kwenye roho yake. Not because ana support the Wamunyoro ama yuko opposition, but the things Onyonka anazungumzia are facts. Alright? Vitu ambavyo anazungumzia kiukweli, hizi ni vitu ambavyo ni fact. Hakuna kitu naweza nikasema kwamba amezungumzia kitu ambacho labda haiendani na kitu ambacho kinafanyika Kenya sasa hivi. Watu wameanza kuprotest tayari, watu wako kwa street, vijana wamejitokeza wako kwa street. Sometimes unakaa chini unasema sasa hivi ni muda wa kuhustle. Vijana walikuwa wanafaa labda kuingia hustle fulani, lakini at the end of the day wako kwenye streets wanazungumzia kitu moja ambayo at the end of the day maybe haitakuwa solved. Now, ladies and gentlemen, sio Onyonka peke yake alizungumza. Alright? Ndindi Nyoro alizungumza. Unajua mtu akizungumza watasema kwamba hawa wanazungumza kwa sababu labda wanatoka sehemu za Nyanza na serikali hii kuna sehemu zingine William Ruto na watu wake wanapeleka maendeleo, kuna watu hawapati. Now, Ndindi Nyoro pia amezungumza, na kitu ambacho Ndindi Nyoro amesema, even before we get there, nikimsikiliza Onyonka kwa makini, kuna watu nimeona kwenye comment section wakisema kwamba oh, huyu ametumwa, oh, huyu ni mtu ambaye Rigathi Gachagua amempatia maneno aje kuongea. It's very fine. Kama kitu ambacho anakisema ni kitu ambacho wananchi wanataka kusikia, we don't care inatoka wapi, we don't care ametumwa na nani. Now, wakati Ndindi Nyoro amezungumza, Ndindi Nyoro amesema kwamba kama wewe ni mtu ambaye hauna thick skin, yani kwa mfano wewe ni kiongozi ambaye hautaki kukuwa criticized ama kukuwa rectified kwa kile kitu ambacho kinaendelea, basi toka kwa hiyo ofisi. Don't hold a public office kama unajua vizuri kwamba hauna thick skin, kwa sababu at the end of the day wakati utakuwa criticized, wewe utaona ni kama unapigwa vita, na kipindi umeona unapigwa vita, what follows ndio vitu kama hivi. Na ndio leo hii nimekuja kugundua kwamba pia former Rais Uhuru Kenyatta alitoka kwenye social media, Right? Aliachana na mambo ya social media kwa sababu I think alikuwa anajua kwamba wale watoto ambao amewalea ama the generation that is coming ni generation ambayo wataanika vitu, ni watu ambao wataongea wazi. Ladies and gentlemen, nataka pia uchukue nafasi yako kumsikiliza Ndindi Nyoro kwa kitu ambacho anakiongelea. We come back and continue.
When a young Kenyan talks about a certain office held by an individual, they are talking about it because you are the one holding the office. If you have a thin skin, you can't take that. You exit. I would say the things we have seen around intimidation of Kenyans is uncalled for, and it is unfortunate. It is unfortunate because I am in a public office. Many people who serve government as elective, in the elective positions or appointive, have a choice that if you don't want the conduct of your work to be part of the public domain, you have a choice to retreat into being a private person, because the rights of Kenyans are clear in our constitution. It is upon you as a public person to read. If you don't want Kenyans to write about you, then you have no business being there. And I'm saying so because I've seen what is ongoing in Kenya currently. One of our brother in Kenya lost their life in a very unfortunate manner. And it is even more unfortunate, I heard the father speaking, that that was the only child they had. I mean, what does it benefit you as a leader when you see that those kind of tears? What do you gain by doing such kind of an animalistic thing to a fellow Kenyan? Every Kenyan, myself, the other Kenyan, Kenya ni yetu sisi wote. When I talk about Kenya, I'm not talking about anyone. I'm talking about our country. When a young Kenyan talks about a certain office held by an individual, they are talking about it because you are the one holding the office. If you have a thin skin, you can't take that. You exit. So as Kenyans, our expectations are that no one should try to gobble the issue that we are dealing with in our country today. Whatever happened must be investigated thoroughly. And I think now as Kenyans, we are beyond now that generality of being told somebody has been sacked. Give us the name. I mean, I feel very bitter, honestly, Oscar, because it's never worth it. You can't terminate somebody's life because of your own comfort. It is unfortunate. It shouldn't happen.
Now, sasa hivi kuna vitu nimeona vikienda viral kwenye post tofauti tofauti. Nimeangalia kwa makini wakati nilikuwa nafanya research, nikagundua kwamba sasa hivi kitu ambacho vijana wanazungumzia ama kitu ambacho majenzi wanaongelelea ni kwamba hakutasomwa budget before kukuwe na justice wa Ojwang, alright? Hicho ndo kitu ambacho kinaendelea. Wameanza kusema kwamba kutakuwa na hiyo nafasi ya kusoma budget kama justice ya Ojwang haijapatikana. Now, ladies and gentlemen, this is war. Yaani hichi ni kitu ambacho hata wewe mwenyewe unaweza keti chini ukaona kwamba hao vijana wakishasema kwamba kijana mwenzetu ameuliwa, na sasa hivi unajua bunge ilikuwa inajiprepare kwa kusoma budget ambayo inatoka kwenye meza ya serikali kuu, na mimi kitu ambacho najua vijana wakishasema vitu kama hivi, at the end of the day it will come to pass. Hiyo ni kitu ambacho kitafanyika, sio mimi nimesema. Hii ni kitu ambayo vijana ndo wamesema, na ukiangalia hata post nyingi kwenye comment section watu wanasema kwamba ni wao wao vijana wanasema kwamba kama hakutakuwa na justice for Albert Ojwang then hawatasoma hiyo budget, haina haja. Kwa hiyo mimi kitu naona ni kwamba streets is calling. Alright, streets is calling. Ukiwa mtu ambaye labda uko kwenye jiji la Nairobi siku ya leo, kuna watu wengi sana walikuwa wamejaa kwenye streets na most of them walikuwa vijana ambao walikuwa wana protest. Ni vijana ambao walikwama kule kwenye ofisi ya DCI pale wakisema wanataka kumuona huyu Eliud Langat, I think anaitwa Eliud Langat, wakainsist kwamba wanataka kumuona na walikataa kabisa kutoka pale. Alright, na najua huenda tukiamka tutawapata kama tena asubuhi hii wameamkia pale, nani anajua?
Na siku ya leo huenda wakakesha pale mpaka jioni. Who knows? Ladies and gentlemen, I think mahali tumefika, hata wananchi tu wa kawaida, yani yule mtu ambaye they don't hold any public office, wana nguvu nyingi hata kuliko serikali ambayo inafanya kazi, kwa sababu at the end of the day ile kazi ambayo serikali inafaa kufanya kwa protect ndio kazi ambayo unakuta kwamba sasa hivi wananchi wanafanya. Alright? Kile kitu ambacho kinafanyika ndo kazi ambayo and I saw this, which is a very good thing. Nilimwona Eric Omondi akimfanyia mchango Albert Ojwang, na pia nikakuja nikajiuliza swali kwamba kama kitu kama hichi kimefanyiwa na watu ambao inasemekana wako kwenye serikali, mbona mpaka ifike sehemu ambayo sisi kwa sisi ndio bado tena tunarudi kusimama na Eric Omondi, which is a very good thing. Eric Omondi ni mtu ambaye ameona kwamba watu wanataka msaada, na hata sisi kwenye channel hii kuna baadhi ya watu ambao wametaka msaada na tukawasaidia. Lakini pia on this very same situation, as much as mimi kama mimi ni mtu ambaye nimechanga kwa hiyo nini ya Eric Omondi, kwa sababu najua what it takes kupoteza mtoto wako, na sasa hivi kwenye hali hii anatumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo hata mimi nimekuwa moja kati ya wale watu ambao wamechanga, lakini tuangalie kwa makini, serikali itafanya kitu gani jamani? Serikali itafanya kitu gani? Hichi ni kitu ambacho kila mtu anasema kwamba imefanywa na serikali hii ya William Ruto. Sasa hivi tayari sisi tumesimama sisi kwa sisi, mchango unaendelea, kile kidogo uko nayo unafika pale unatoa, ili babake pia hata akitembea akifanya hizi harakati zake apate kujimudu, akunywe maji, asafiri, vitu kama hivyo. Now ladies and gentlemen, mimi nafikiria mahali tumefika, tumefika sehemu ambayo tunataka kujipigania vita sisi wenyewe. Sidhani kama kuna mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba atasimama na sisi, not unless tuseme watu kama labda watu kama wakina Onyonka ambao tunaona kweli wako na intentions mazuri na wananchi wa Kenya and they're supporting. Kama wewe umeipitia tu haraka haraka hizo video mbili ambazo nimepost, naomba urudi nyuma tena. Alright, naomba urudi nyuma ukazisikize tena kwa makini, alafu nipe maoni yako kwenye comment section. Hivi wewe unafikiriaje kile kitu ambacho kinafanyika kwenye nchi hii? Is it right? Is it right? Kwa maoni ama kwa maneno ya mtu kama Onyonka, kwa maneno ya mtu kama Ndindi Nyoro, ukiangalia kwa makini, is Ndindi Nyoro trying to say indirect kwamba William Ruto anafaa kuresign? Kwa sababu inaonekana kitu mtu ambaye Ndindi Nyoro anamuaddress indirectly, it's none other than William Ruto, kwa sababu serikali yake kama inakuwa criticized na mtu ambaye amecriticize serikali yake anajipata kwenye situation kama hii, hiyo inakuonesha kitu gani? Of course mtu atasema kwamba labda Ndindi Nyoro, wewe uko na hasira na William Ruto kwa sababu ulipoteza kazi, vitu kama hivyo, lakini whatever Ndindi Nyoro is talking about, it's not only Ndindi Nyoro anaongea. Kuna watu wengi wanazungumza, sio Ndindi peke yake. Kuna watu wengi wanazungumza the same language. Hata mimi na wewe nafikiria kwenye comment section ukianza kuniambia kitu unafikiria kuhusu discussion hii, I think you will be actually talking the same language with Ndindi Nyoro and the likes of Onyonka. Now, kuna clip ambayo niliona ilipostiwa na one of the political activists kule Facebook, na hiyo clip ilikuwa ni ya kitambo kidogo, Rigathi Gachagua akizungumza na akisema kwamba serikali ya William Ruto itakuwa ni serikali ambayo imejaa damu, itakuwa ni serikali ambayo mambo na abductions na extrajudicial killings hazitaisha. Alright? So this was just a reminder, yani kama mtu ambaye amekaa kwenye serikali hii na anajua vitu ambavyo vinaendelea. So it came out kama reminder, na niliona watu wengi wanasema kwamba kipindi Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia vitu kama hivi tulikuwa tunavilenga. Now, swali ambayo niko nayo ni kwamba what do you think should happen ili nchi yetu ikuwe at least at a better place, because ukiangalia kwa makini tangu William Ruto aingie na akae kwenye hicho kiti, vijana wengi sana wamefariki, vifo vimekuwa vingi and watu wametry, vijana wameenda mpaka kwa street, watu wamepigana vita, social media imetumika kupost, kuzungumzia vitu vingi. Hivi unadhani sio Ruto ama kuna mtu, tuseme labda kuna mtu ambaye ana chuki na William Ruto, kuna mtu ambaye uongozi wa William Ruto haijampendeza na ni mtu ambaye labda anataka kulipiza tu kisasi na akasema kwamba kama ni kurevenge, nataka kurevenge, the only thing that I can do ni kuangalia zile vitu ambavyo mimi nikifanya wananchi watamshtumu William Ruto. Huenda vitu kama hivyo vinafanyika kwenye hii game ya politics. Utapata kuna mtu ambaye labda anafanya hivi vitu vote so that watu wanaweza blame William Ruto.
Lakini kumbuka serikali ni ya William Ruto. Hawa mapolisi ambao wanafanya hivi vitu ni mapolisi ambao kwa nafasi kubwa sana ni watu ambao wanafaa kuchukua instruction kutoka kwa William Ruto. So hata kukiwa kuna mtu labda kwa mfano ambaye anataka uongozi wa William Ruto ama regime hii ya William Ruto ikuwe painted vibaya, lakini sheria ama nguvu ama amri zinatoka kwa ofisi ya William Ruto. Kwa hiyo bado hatuwezi tukablame mtu yoyote, tuna blame rais wetu William Ruto kuangalia kwa makini, mbona nchi zingine vitu kama hivi havitokei? Lakini hatuna vita kubwa, utasema kwamba tuna vita, watu wako kwa street, watu wanapigana mapanga, sawa, mtu amefariki. No. Nimeona Babu Owino ameandika message ya uchungu sana. Kama unamjua Babu Owino, mbunge wa Embakasi East, naomba uende kwenye page yake pale Instagram uangalie ile post ambayo amefanya akizungumzia Ojwang, akisema kwamba yeye like ni kama barua ameandika, kama barua ambayo Ojwang angeandika sasa hivi angekuwepo kutuma kwa principal kwa shule ambayo alikuwa anafanya kazi. Mimi nimeisoma ile kitu nikapata huzuni mkubwa sana, nikasema Babu Owino ametumia spirits za Ojwang kuandika ile barua. Yaani ni kama mtu ambaye ametembea na kivuli chake kuandika ile article ambayo ameandika kwenye Instagram page yake. Ladies and gentlemen, go check it out. After checking it out, naomba ukuje kwenye comment section and tell me what do you think is happening to our country. Alright? Hivi Ndindi Nyoro anasema indirectly that William Ruto anafaa kuresign. Lakini kama William Ruto anafaa kuresign, mimi na wewe tunafaa kufanya nini? Kwa sababu tunapoteza our relatives, tunapoteza watu tunawapenda, tunapoteza watu ambao ndugu zetu, marafiki zetu, watu kama hao. Nafasi hii nakupatia kwenye comment section, niambie kitu unafikiria, lakini pia niseme asante kwa wewe ambaye kila siku uko na mimi kwenye hii channel so that we can always have this discussion. Let me say bye bye, see you on the next episode of the day.